Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi sina neno kubwa zaidi la kuambia na Dodoma, ila nawashukuru sana na Dodoma waweza kujitokeza kwa wingi hivi. Hatujaamini maana ni muda wenyewe ni mchache na maandalizi ni machache, lakini wamepokea wito wetu, wameweza kuja katika tamasha letu. Naambia kwamba tunashukuru sana na hakuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndo atawalipa.
Ikiwa nimekuwa mara ya kwanza hapa, mwitikio pia umeuonaje kwa watu wa Dodoma?
Wito kama unavyoona nyuma yangu, nadhani utukio ni mwingi sana na tumeridhika na watu wajitokeza kutuchangia katika tamasha hili ya Mwamnyeto Foundation. Nadhani tulichokipata si haba, tulichopata Mwenyezi Mungu ndo kajalia. Tunawaambia kwamba tunashukuru mpaka tulipomaliza hapa.
Kumekuwa kuna wimbi kubwa la viongozi wa serikali, ameonekana hapa waziri wa fedha, lakini pia katibu Gerson Msigwa. Pengine ilikuwa ni plani yako au amekusurprise?
Hamna, tumeweza kualika viongozi, nadhani wameweza kutusupport vijana wao, na isipokuwa mchoyo fadhila, nimshukuru sana Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kuweza kutushika mkono tokea tumekuja hapa, na tokea kuna viongozi wangu walifika hapa kabla hawajafika, bega kwa bega walikuwa na sisi mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana Anthony Mavunde kwa mchango wako na kutushika mkono vijana wako. Hatuna cha kulipa, ila tutakuombea kwamba maisha marefu.
Super sub imeingia Mwigulu Nchemba na amefunga goli zuri la penalty. Unalizungumziaje goli hili likiwapa ushindi timu ya Mwamnyeto?
Mwenyewe nakwambia vipi kwamba akifunga goli arudishwi. Tunaendelea kuangalia hapo kwa goli hatorudi. Mpaka sasa hivi, lakini mwenyewe anasema hapa mimi nikifunga goli alirudishwi, ila tukaongeza. Kwa hiyo kwamba super sub imetuona kwamba imetuokoa.
Mbali na mpira umekwisha, mmeshinda rasmi.
Sinakwambia kwamba nasema mimi nikifunga goli alirudishwi na kwa tumeshinda hapa.
Kwa tumtarajie pia kwenye mashindano yajayo.
Mungu akipenda akiwa na nafasi na imani atakuja sana, mtamuona sana. Tatosha mziki.